Tupo katika kuelekea uchaguzi, Ramsey.
Ndio, ndio.
Tunaona vuguvugu linapanda, lashuka, lapanda, lashuka, maneno yanapigwa hivi, maneno yanapigwa vile. Hali ikoje?
Yani ikifika mwaka wa uchaguzi, unajua uchaguzi kwanza ndani ya CCM, nataka nikwambie uchaguzi ndani ya CCM ni kama bahari. Bahari ina kitu kinaitwa maji kupwa, maji kujaa.
Nakuja.
Lakini kuna kipindi maji hayakupwi wala hayajai, ila bahari tu inachafuka. Sasa kwa hiyo vipindi vyote hivi vyote vinatokea baharini.
Nimeipenda hiyo.
Kwa hiyo maji yakipwa ni freshi, yakijaa freshi, na bahari inapochafuka pia inatakiwa tuvumilie ni freshi. Kwa hiyo maneno, misuguano, nini unayoiona yote ni bahari kuchafuka kuelekea kwenye maji kupwa, maji kujaa. Mimi ninachoamini tu ndani ya Chama cha Mapinduzi, bahari lazima itatulia. Yaani pamoja na kwamba inakupwa, inajaa, inachafuka, naamini itatulia kwa chombo kubaki salama. Kwa hiyo hii unazosikia zote ni purukushani za hapa na pale. Mwenye nacho aendelee kutetea, lakini sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi bado hatujaruhusu mwanachama yoyote.
Kutieni.
Sio kwanza sisi hatuna utaratibu wa kutia nia. Tuna utaratibu ikifika kalenda ya uchaguzi, kwa sababu tunaanza vikao vya ndani, uchaguzi wa kura za maoni, chama kinatangaza nafasi kwamba utakuwa kuna uchukuaji wa fomu tarehe fulani kwa sababu ya nafasi hii na hii na hii. Pale tunatoa fursa kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi wanachama wetu wana sifa moja, yani wana haki sawa. Mwanachama ana sifa ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo tukitangaza vile kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye anadhani anaweza akaomba nafasi yoyote kukitumikia chama kwenda kwenye uchaguzi wa dola, basi kwa hatunaga kutangaza nafasi wala hatunaga kutangaza nia.
Okay.
Utakayemuona anatangaza nia amerahisisha kazi ya yeye kuenguliwa. Yaani mtu yote anayetangaza nia sasa hivi, sijui mimi nitagombea, sijui nitafanyaje, amerahisisha kazi ya yeye kuenguliwa. Lakini pia tuna wabunge wetu, tuna madiwani wetu ambao vipindi vyao ni miaka 5. Kwa hiyo sasa hivi sisi Chama cha Mapinduzi na juzi mlinisikia nilitoa tamko ya kwamba wabunge wetu na madiwani wetu wasisumbuliwe, waachwe wafanye kazi. Na hatutamani tuone kiongozi yoyote anapitisha mtu kule akati mbunge tayari yupo, akati diwani yupo pale. Kwa kweli ni kumfanya mbunge asiwe comfortable kwenye eneo lake katika kuwatumikia wananchi kwa kipindi alichokiomba cha miaka 5.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo haya mambo unayoyasikia haya ndio kuelekea sasa, ndio joto lenyewe.
Yeah, sure.
Ndio joto lenyewe la kuelekea miezi ya uchaguzi. Kwa hiyo tarajieni mtaona vimbweka, mtaona kuchafuka kwa bahari, lakini nataka niwahakikishie ndani ya Chama cha Mapinduzi chombo kitafika salama kabisa wasalimini.
Mhm.